SamMisago TV, bonyeza hapa kusubscribe na hapa kupata notifications za habari mpya. Usipitwe.
Time nyingine poa, tunakutana hapa kupitia SamMisago TV na jukumu langu ni moja tu, kuhakikisha kwamba hupitwi na chochote ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Sawa, ninayo story hapa kutokea kwenye ukurasa wa Instagram wa dada yetu Mchaga ambaye anaweza kuzitafuta pesa kweli kweli. Hapa namzungumzia mwigizaji maarufu ambaye amejiongeza na kuona fursa kwenye ujasiriamali na sasa hivi ni fundi cherehani wa kishua. Hapa namzungumzia Jacqueline WOLPER. WOLPER bana, kupitia ukurasa wake wa Instagram ametusanua jambo na nimeona isiwe kesi ni kufikishie kama ambavyo lilivyo. WOLPER ametumia ukurasa wake wa Instagram kuposti picha ya Wema Sepetu akiwa na Aunty Ezekiel, lakini na mke wa Petit Mane wa Kuache Queen Mai, na kusindikiza picha hiyo hapo na caption ambayo imeleta gumzo kubwa sana mtandaoni. Picha hiyo hapo Jacqueline WOLPER alisindikiza na caption hii hapa: nina harusi Disemba na nyie ndio mtakuwa wanakamati wangu upande wa mapambo na taarabu. Kweli kapicha machachu aka alafu aka eka emoji ya love na kumtagi Aunty Ezekiel, Wema Sepetu pamoja na Queen Mai wa Kuache. Kwenye uwanja wa comment wa post hii hapa waliondoka mastaa kibao wa kike na kuweza kujibu post ya Jacqueline WOLPER. Star wa kwanza ni star kutokea kwenye familia isiyoishwa na drama kwenye mitandao ya kijamii. Huyu ni Esma Platnumz ambaye yeye alimjibu WOLPER na kuandika, mwanakamati wa nne umenisahau naona. Hakuwa Esma Platnumz pekee bali Wema Sepetu pia alidondoka kwenye uwanja wa comment wa post hiyo hapo na kuandika comment hii hapa: kama mwanakamati ningependa kujua harusi ni ya nani baby? Kama ni yako niwepo kwenye kamati zote. Hii imeleta maswali mengi sana. Watu wanajiuliza, je, hii ni harusi ya Wema Sepetu na Danzak? Kwani jana aliweza kuposti Wema Sepetu na Danzak na kuandika caption ambayo ileta ukakasi pia kwamba Danzak ndo mtoa mahari. So hii inaunganishwa na post ya jana Wema Sepetu, lakini pia tunajua kwamba Aunty Ezekiel na Mose Iyobo wamerudiana. Je, hii ni kamati ya ndoa ya Aunty Ezekiel na Mose Iyobo, au kwa sababu kwa Queen Mai tayari yeye ameshaolewa na Petit Mane, au pia inaweza ikawa ni ndoa ya dada yetu Jacqueline WOLPER? Mimi na wewe hatufahamu, lakini kwa hiki ambacho kinaendelea kwenye ukurasa wa Instagram wa Jacqueline WOLPER, je, ni ndoa yake inafuata au pia naye ni mwanakamati kwenye ndoa ya hawa watu wawili ambao amewapost siku ya leo? Drop comment yako, mimi nitaicheck na kutana kama kawis. Hii ni SamMisago TV.
SamMisago TV, bonyeza hapa kusubscribe na hapa kupata notifications za habari mpya. Usipitwe.